Wakati naanza designing nilikuwa na tabia moja ambayo kiuhalisia si nzuri. Nilikuwa na tabia ya kujilinganisha sana na designers wengine. Kila nilipoingia mtandaoni niliona kazi za watu ambazo zilikuwa ziko very very perfect, clean and professional. Yani ziko na viwango vya juu. Yani hata ukiona kazi unasema yes, huyu ni kweli designer. Nilikuwa ni mtu ambao natazama kazi zao then nina compare na kazi zangu. Na kiuhalisia mwisho wake nilikuwa najiona kama bado siko sehemu sahihi. Yani kwa nini mimi siwezi kuwa kama wao, kufika ile skills ambazo wao wanazo? Lakini baadaye niligundua kosa moja kubwa sana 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 ambalo nilikuwa nalifanya. Nilikuwa najilinganisha na wao ambao tayari walikuwa washafika mbali kwenye safari yao ya designing. Wakati mimi kwa huo wakati ndo nilikuwa ndo kwanza naanza. Yani kama wao wapo namba 8, namba 9, namba 10, mimi ndo kwanza niko namba 1. So siku moja niliamua kurudi kuangalia baadhi ya design zangu za zamani. Oh my God, sijui nisemaje, nilijikuta nafurahi, nacheka kwa sababu unakuta kwa wakati huo nilikuwa naona nimefanya bonge la kazi, bonge la kitu, yani nasema yes, mimi ni designer, lakini nakuja kugundua nilikuwa na mix colors, na mix fonts, natumia images na hang, zile icons za social media, step background na kadhalika. So nikaanza kucompare ni safari yangu wakati naanza na safari yangu ambayo nimefika. Kwa wakati ule zilikuwa nzuri kwangu, ila kwa sasa hivi ndio nimegundua kwamba kwa wakati ule hazikuwa nzuri. Na pia zilionyesha kitu kwamba mpaka nimeweza kugundua kwamba hizi ni design ambazo zamani nilikuwa naona ni nzuri na sasa hivi naona si nzuri, ina maana nimeimprove. Nimeanza kujicompare nilipotoka na nilipo sasa. Nilipotoka hapakuwa pazuri, ila nilipo sasa nimekuwa nimeimprove. Na nikajifunza kitu kimoja kikubwa sana, maendeleo hayaji kwa kujilinganisha na wengine. Maendeleo siku zote huja unapojilinganisha wewe na jana yako. Ukiangalia kazi yako ya leo dhidi ya kazi yako ya mwezi uliopita, mwaka uliopita, miaka iliyopita, je, kuna tofauti yoyote ile unaiona? And yes, kama unaiona basi umeendelea, umeimprove. Kwa hiyo kama wewe ni designer na unahisi unasonga polepole, usiangalie hatua za wengine. Usiangalie kiasi gani design za wengine ni nzuri zina catch attention. Jiangalie wewe, angalia ulipotoka, angalia design yako ya kwanza inafanana na design yako ya 10. And yes, hapo ndo utakapojua ni kwamba umeendelea au umebaki pale pale, umekua au umestuck. Kila design unayotengeneza leo ni hatua moja mbele kwenye safari yako. Jilinganishe wewe na jana yako, bali si wewe na mtu mwingine. Designing is the process na inahitaji uvumilivu mkubwa sana, inahitaji a lot of mistakes zitokee ili uweze kufikia ile level ya kuwa pro katika hii industry.